Ambazo ni Facebook TV Magharibi, bila kusahau channel yetu ya YouTube ambayo pia ni TV Magharibi. Moja kwa moja mie naingia katika awamu yetu ya pili ya habari zetu hii leo jioni, ambapo viongozi wa baraza la jamii ya Bukusu kutoka wadi ya Chesikaki, eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma, wamekashifu vikali madai ya mwanaume mmoja kuwasajili zaidi ya watoto wa kiume 100 katika mahusiano ya kimapenzi ya jinsia moja. Wakiongozwa na mwenyekiti wao Patrick Mang'eni, wameonyesha kusikitishwa na namna mwanaume huyo anayejulikana anavyoendelea kuwapotosha wavulana wadogo eneo la Chesikaki. Hata hivyo, onyo kali imetolewa kwake kusitisha hulka hiyo, la sivyo sheria za mila na tamaduni ya jamii ya Bukusu zichukuliwe dhidi yake.
Mpatia warning ya kwanza, akirudia hilo jambo atafukuza kutoka Chesikaki Ward. Ya pili, kwa sababu mwaka huu ni mwaka wa circumcision, tutauruhusu culture yetu kama Bukusu wa muimbe.
Katika wadi ya Chesikaki, sisi watoto vijana wameharibika kwa sababu wanapenda mwanamume. Watoto wanarudiana wenyewe kwa wenyewe, watoto wasichana wameshindwa penye wanaenda. Sasa watoto wanatorokea kwa landi kwa sababu wa vijana wamehamia kwa vijana wengine. Nataka nilaani hiki kitendo na nilaani hata hao wanaume. Wanaume wamekosa hata, yaani wamekosa kuelekeza watoto wangu vijana.
Mwelekeo. Kwa majina naitwa Mchungaji Chris Makoha. Jamii yetu ya Wabukusu katika eneo la Chesikaki hatutakubali kukaa katika laana ambayo watu wanaleta katika maeneo haya, na madhabahu ya ulawiti, madhabahu ya ulevi, madhabahu ya uvutaji bangi na sigara ambayo inafanya vijana wetu wachanga wanapotoka, wanashindwa kuoa, wanashindwa kukaa kwa manyumba zao, wanashindwa kwenda kanisani, wanashindwa kusoma, wanashindwa hata kuvaa na kuoga.
Eh. Eh.
Jina naitwa Edward Sipoe. Vitendo vinaharibika kwa sababu sisi watu wa ukoo tumekosa kuelekeza watu wetu. Na tusipoelekeza watu wetu tuko kwa shida. Hata saa hii ukiangalia population ya wasichana ni wengi. Hata ukipita hapa njiani unaona wasichana ni wengi, lakini desturi ya wasichana ni kukaa nyumbani. Vijana.
Anaitwa Zefo Makoha Kibaba. Ni hao wazee wanalalamika, je, tukiendelea hivi kisasi chetu cha kesho kitakuwa aje? Wazee wanalalamika, tukiendelea hivi watashika aje wachukuu wao ili waweze kufurahia matunda ya watoto wao. Ukiona ya kwamba anakuambia kitu ambayo haiendani na mienendo ama na mila na desturi za Wabukusu ama mila na desturi ya Waafrika, sisi ni jukumu letu ya kwamba tukatae.
Kwa majina najulikana kama Sara na Sambu. Na tumemtambua. Na jambo ambalo tunamupa la mwisho, aachane na kutuharibia watoto. Kwanza hata yeye watoto wake hatuwaoni vizuri. Lakini watoto wamekosa kupenda wasichana, wamependa wanaume. Chesikaki Ward kama wazee wa Bukusu, tukiwemo wamama, tumelaani hiki kitendo na tumekataa. Tumekataa, tumekataa, tumekataa. Na tunasema serikali mtusaidie.
Naitwa Fred Makabo Mlongo. Watu wengine wamerukia mambo ya kutayarisha vijana kabla muda wa mwezi wa 8. Hiyo ni sio kitendo kizuri, kwa sababu mimi kama circumciser kwanza inatakana tufanyie desturi ye hubita chingembe, tukuwe tunatengeneza vizu vyetu na kuwe watu wa nidhamu iliyo mzuri, ili watoto watufuate mienendo zetu. Ni mahali tunaenda kupaka watoto udongo. Hapo sehemu tunataka serikali ya kaunti na serikali zingine sihakikishe kwamba zimeweka hapo security, mtu asilime mahali pale, itutengee hapo mzuri na even tufanye kama fencing.
Na wale vijana ambao wamerecruit, we are putting them on notice ya kwamba tunawajua, tunaanza kuwaita.
Yes.
Mimi naomba mwenyekiti wa jamii ya Wabukusu awaite, awapatie onyo, awashauri na awaelekeze katika maadili ya jamii ya watu wa Bukusu, na kama kanisa tunaomba wote wakuje.